Sahii nasikia Nairobi maconman wamejaa, wamerudi kurudi. Nasikia kila mahali masahii maconman ukicheza cheza wanakufanyia ile kitu. Nimekuja nikuibia tips tano za venye utajiokoa kwa hawa wakora. Na utajiokoa na njia gani? First of all, if unaenda kutoka kwa nyumba, always put mask on in public. Usiende bila mask, sababu mask itakusaidia vizuri sana. Kitu ya pili, when someone is talking to you, stop looking at them or their direction. Hata wakikuongelesha, avoid everything about them. Mwonyesha hapana, mimi sijui kitu yote unasema. Kitu ya tatu, always carry water. Unajua utabeba maji kwa nini? In case hawa watu wakuja wakuongelesha ama wakupulizia hizo vitu nilisikia wanaweka kwa mdomo ama wanaweka kwa mkono, immediately chota maji, oga kwa uso haraka haraka. Na in case ukisikia kabisa kabisa hiyo kitu imeanza kukuaffect, my friend, alert some people. Hata ilitoa hiyo jacket sababu jacket inaongezeanga joto. Na ukinotice kama hiyo kitu imeanza kukushika ukiwa kwa matatu, toka haraka haraka. Kwa sababu hawa watu nisikia sana sana sasa wanakuja kwa station ya kupandia magari ama wanakuja kwa matatu, ukiingia kwa matatu ndio wanakufanyia ile kitu. Na kama hata kufanyia hivyo, wana time ukiingia kwa gari kwa stage kwanza sana sana kwa Supermetro hapo nisikia ama kwa hizo ma stages za gari wanakusalimia, hiyo kitu inakuharibikia. Ukinotice, raise alarm, onyesha kuna mtu yoyote. Kitu ingine, zoea kubeba maji na mask, sababu ukiwa umevaa mask ni ngumu sana hiyo kitu akupulizie. Kitu ingine, akikunini, oga haraka haraka, oga uso, sababu maji inakusaidianga kitu ya sana sana. Kitu ya nne, zoea kuvaa nini nguo iko na mikono mrefu ama hoodie, sababu sana sana wanataka kuguza mtu hapa mkono, hapa mkono pande ya nyuma, sababu hapo ndio hakuna nguo. Wanavanga, wanakuja wanapaka hizo dawa, wanakuja wanakupaka kwa mkono ama anakuguza kwa mkono ama anakusalimia. Avoid ku handshake na mtu na uzoee kufanya nini, kuvaa nguo za mikono mrefu mrefu, sababu akikuja na kuguzanisha. Kuna time hata mimi fulani nishaienda tao, jamaa alikuja akajiguzishanisha na mimi, sijui ama ni mkono aliniguza, akanishika kama anataka kunivuta kando ya barabara. My friend, after dakika 5 kitu nilikuwa nasikia mpaka kupiga nduru, sikuwa najijua tena. Kitu ya sita, avoid talking to strangers. Avoid shaking hands. Avoid kuelezea watu direction. Ukisikia mtu anakuambia direction kila saa, avoid kabisa. Kitu ya kuongelelesha strangers, ku shake hands, kuonyeshana direction, hizo zote, hata kuongelesha mtu akuwa close na wewe, my friend, toka mbio sana, sababu nisikia ile dawa inatumia, nisikia inaitwa sijui ni scopolamine ama ni scopolamine, hiyo jina kama hiyo, nilisikia hiyo kitu ndio ama wanaita devil breath. Hizo kitu wanatumia, wanaweka kwa mdomo, wanakuja na kupulizia, lakini wao wako na antidote. Sijui kwenye wanatoa antidote yake, lakini sasa wanakuja wana target watu wengine. Akikuja akikupulizia hiyo sijui inaitwa scopolamine, nimekumbuka ilikuwa inaitwa scopolamine ama devil breath. Ukiona mtu anakuongeleshea karibu na wewe hivyo, mwambie songa mbali, kwa sababu wanataka kuja kuongeleshea karibu na wewe ndio hiyo kitu ingie. Ukiona mtu anataka kuuliza direction, kwanza sana sana Nairobi, usikubali kuonyesha mtu yoyote direction, na watu wote mkae safe. Hakuna kuongelesha strangers, ku handshake, hata usisalimie mtu na mkono, hata akikuja kukusimamia mwambie niko sawa. Kitu kingine, usiache kujifanya kusaidia kila mtu. Au huku nje hawatu wana huruma ama ufanyiwe ile.